Nimefurahi sana leo. Mipango yetu tumeipanga.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwambaye tayari ni mwanafamilia kwenye channel yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwa kwambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii, na wewe ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia za kipekee kwa kwambaye unaendelea kushare channel hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili waendelee kuzipata taarifa zetu hizi za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia JAhctive TV. Lakini kama ilivyo kawaida, kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaiona taarifa hii na kuiona channel hii katika simu ya kwako, basi hakikisha unagusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ambayo itakufanya wewe kuwa mwanafamilia wa channel hii, lakini utakuwa ukiendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiendelea kuzisogeza hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe unahabarika na hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo unapaswa kuifahamu. Ya bana, kubwa na la zaidi, tunafahamu kabisa kwamba siku ya kesho Young Africans watakwenda kuandika historia ya kitaifa ikiwa wataweza kupata ushindi ama kufanikiwa kufuzu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni katika mchezo ambao unakwenda kurindima hapo kesho majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Tanzania, na mchezo utachezwa kule nchini Afrika Kusini. Ni mchezo ambao unatarajiwa kwenda kuwa mkali kweli kweli na ushindani mkubwa, ukizingatia mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Young Africans waliweza kutakata kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Bernard Morrison sambamba na Stephane Aziz Ki. Mabao hayo ambayo yalifufua matumaini ya wananchi mara baada ya kusubiri dakika nyingi kweli kweli za mchezo bila kuona bao katika kipindi cha kwanza na katikati mwa kipindi cha pili. Sasa mchezo unatajwa pengine ukaenda kuwa mgumu kuliko mchezo wa awali ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam, na ni vile ambavyo tu timu hizi zimekwenda kufanya maandalizi katika kipindi cha wiki moja ambayo imepita, basi wakiendelea na maandalizi. Mchezo uliochezwa Jumatano iliyopita, sasa wa marudiano unachezwa Jumatano ya kesho, ikiwa ni takriban wiki moja imepita kabla ya mchezo huu wa marudiano ambao utakwenda kutoa taswira ya yule ambaye ataweza kufuzu katika fainali, huku tukisubiri mshindi kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger, ambao yeyote kati ya hao ambaye atashinda basi atakwenda fainali, aidha kukutana na Yanga ama Marumo Gallants. Lakini katika mchezo huu Marumo Gallants wamekuwa wazuri katika dimba lao la nyumbani katika michuano hii ya CAF Confederation Cup, wakipata ushindi katika michezo ambayo wameicheza nyumbani. Lakini hata hivyo, licha tu ya kuwa wazuri katika dimba la nyumbani, pia wenyewe wamefanya mchezo huu kuwa bure kabisa, hakuna kiingilio kwa mashabiki, ili kutoa fursa kwa mashabiki wengi kuweza kuingia katika mchezo huu. Sasa katika mchezo huu Marumo Gallants watahitaji kupata ushindi wa kuanzia mabao 3-0 ili kujihakikishia kufuzu katika hatua ya fainali ama kupata sare ya mabao 2-2, yani wao kushinda mabao mawili ili ikijumlishwa aggregate iwe ni 2-2 na mabao ambayo Young Africans waliyapata huku nyumbani, ili itoe nafasi kwa timu hizo kwenda katika mikwaju ya penalty. Lakini wananchi Young Africans wamesema ni kitu ambacho hawatokikubali kuelekea katika mchezo huu, wao wakiahidi kwamba wanahitaji kufuzu ama kushinda ili kufuzu katika fainali, kwa sababu ndio jambo ambalo wao wanalitamani kwa sana. Tumemsikia kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nabi Nasreddine amefurahishwa na kitendo cha wapinzani wao Marumo Gallants kuruhusu mashabiki kuingia bure katika mchezo wapo kesho, nikimnukuu akisema ni jambo zuri Marumo wamepanga mechi isiyo na kiingilio. Sisi kama Yanga tunapenda kucheza mbele ya mashabiki wengi kuliko uwanja kukosa mashabiki. Profesa Nabi ameongeza kuwa nina wachezaji wenye uzoefu wa kutosha wa kucheza mechi za namna hii, na Yanga watashuka hapo kesho kama nilivyokuambia majira ya saa 1 usiku kuwakabili Marumo kwenye mchezo wa pili wa nusu fainali baada ya awali kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, kocha Nabi Nasreddine amebainisha kwamba kikosi chake hakina maajiri wowote, hivyo nyota wote wanataraji kuwepo hapo kesho kushiriki katika mchezo huo, na mwisho wa siku basi ili kuweza kujua kile ambacho wataweza kukivuna katika mchezo huo. Hata hivyo, tumeshashuhudia naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma tayari naye amekwisha kufika kule Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuisupport Young Africans. Viongozi mbalimbali wameonekana kufika katika moja ya kile ambacho kinadhaniwa ni mipango mizuri na mikakati ya ambayo itawafanya basi wananchi waweze kufuzu katika hatua ambayo inafuata. Nguvu kubwa kweli kweli ikionekana imewekwa. Tumemwona Rais wa Yanga Engineer Hersi, lakini GSM ambaye ni mdhamini wa Young Africans, lakini pia tumeweza kumuona makamu wa rais Arafati Haji, tumeweza kuwaona pia wajumbe mbalimbali wa kamati ya utendaji ndani ya Young Africans ambao wamefika. Tumeona pia Tarimba Abbas, mjumbe wa kamati ya utendaji. Tumeona pia viongozi wengi kweli kweli ambao wameweza kufika kule Afrika Kusini. Hii ikionyesha ni kwa namna gani mchezo huu umechukuliwa serious na jambo ambalo pengine linaweza kwenda kuzaa matunda kama hili. Lakini jambo jingine zuri ambalo wananchi wanaweza wakafurahi katika hili ni aliyekuwa afisa mtendaji wa zamani wa Young Africans CEO Senzo Mbatha Hamilton Mazingiza, naye pia ameweza kuonekana akiwa join Young Africans katika kambi huko nchini Afrika Kusini, wakiwa wanaendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo huo wa kuhakikisha kwamba wanafuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Senzo tunamfahamu alikuwa ni afisa mtendaji kabla ya Andre Mtine kuja kuchukua nafasi hiyo ndani ya Young Africans baada ya Senzo Mbatha Mazingiza kuomba mwenyewe kuondoka kutokana na masuala yake ya kifamilia ambayo anaenda kuyashughulikia Johannesburg, Afrika ya Kusini. Lakini ameonekana kuijoin Young Africans na ushirikiano umekuwa ni mzuri kweli kweli, akijaribu kuelezea hali halisi ya ligi ya kule ilivyo, lakini pitch iko vipi ambapo mchezo utakwenda kuchezwa na hali ya mashabiki, lakini joto joto la wananchi ama taifa la Afrika Kusini, hususan kunapokuwa kuna mchezo mkubwa kama hii michezo ya CAF, michezo ya Afrika, jambo ambalo linawatengenezea mazingira mazuri wananchi Young Africans kuweza kujiandaa na kile ambacho kinaweza kikatokea katika mchezo huo. Kwa hiyo hata hivyo inasubiriwa sasa kuona mara baada ya mbinu zote ambazo tayari zimekwisha kuandaliwa, mipango yote ambayo imepangwa, pengine nini kitajiri baadaye mara baada ya mchezo huo ambao utachezwa. Lakini wachezaji wa Young Africans wamekuwa wakizungumza hapa. Tumemwona Dennis Nkane, tumemwona Mudathiri Yahya Abbas na wachezaji wengine, kila mmoja akisema ni matamanio yake kuona kwamba Yanga itashinda na kufuzu katika hatua ya fainali, kwa sababu wao kama wachezaji watakuwa wamejiandikia historia zao binafsi, lakini watakuwa wameandika historia ya club na historia ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndicho ambacho kinasubiriwa hapo kesho mara baada ya dakika 90 za mchezo ambazo zitakwenda kuamua kwamba ikiwa Yanga wataweza kufuzu katika hatua ya fainali. Young Africans imeweka rekodi nzuri katika michuano hii mara baada ya kutinga katika hatua hiyo ya nusu fainali, ikiwa na mwendelezo mzuri wa kuto kupoteza michezo ambao wamekuwa wakicheza ugenini, wakibahatika kupata ushindi na sare, na walipoteza mchezo mmoja tu katika hatua ya makundi dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo mwisho wa siku basi wanaendelea kufanya vizuri katika michezo ya ugenini. Kwa hiyo mchezo huu unategemea kwenda kutoa taswira, lakini hata hivyo inaelezwa kwamba si rahisi kwamba Young Africans wataruhusu kufungwa mabao matatu ama mawili ikiwa wao tayari wanaongoza kwa mabao mawili. Kwa hiyo ikiwa wataweza kupata sare ya bila kufungana ama sare ya bao 1-1 itawaruhusu wao kuweza kusonga mbele katika hatua ya fainali, lakini ikiwa wataruhusu sare ya mabao mawili basi mambo yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Kwa hiyo ni nini ambacho kitajiri katika mchezo huu? Tunasubiri tuendelee kuona. Shiriki nasi hapa comment ya kwako na maoni yako, unaiona wapi Yanga katika mchezo huu? Lakini pia mashabiki na wenyewe pia wameweza kuzungumza matarajio yao katika mchezo huu.
Kwanza kabisa na matarajio makubwa sana timu yangu ya Young Africa. Nasema hivyo kwa kujiamini kwa sababu kwanza tuna mtaji wa magoli mawili ambao tumetoka nayo kwetu, tumeenda nayo wapi? Kwao Afrika Kusini. Kwa kutokana na mwenendo wetu wa timu, kwanza na matarajio makubwa ya kupata ushindi katika timu yetu ya Young Africa. Na kabisa tunakwenda fainali kwa sababu jinsi tulivyoanza mashindano haya na mpaka tulipofikia, Yanga sio timu ya kuchezea kabisa. Yanga ina uwezo wa kushinda nyumbani na ina uwezo wa kushinda ugenini. Kwa nataka niwaambie wapinzani kabisa Marumo wajiandae kisaikolojia kwamba Yanga tunakwenda kuchukua pointi 3 na tunaingia fainali katika ardhi yao ya Afrika Kusini. Kweli wao wanafanya vizuri katika ardhi yao ya nyumbani Afrika Kusini, lakini ukumbuke Yanga hii nayo inafanya vizuri ugenini. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti.
Wao wanapofanya vizuri kwao na pia Yanga anafanya vizuri ugenini. Kwa hiyo tunakutana watu wawili ambao wote tuko bora katika sehemu yake. Sisi tunafanya vizuri tukiwa ugenini na wao wanafanya vizuri wakiwa kwao. Kwa matumaini makubwa ya timu yangu kwamba uangalia mechi tulizocheza ugenini toka tulikoanzia, Yanga ugenini inafanya vizuri sana kuliko hata nyumbani. Mimi kama mshabiki wa Yanga naamini kabisa timu yangu ni bora ugenini kuliko nyumbani. Kwa matumaini makubwa kabisa timu yangu kwamba tunaenda kuchukua pointi 3 kwao. Mimi nataka niwaambie tu kwamba Yanga hii waiangalie vizuri katika mechi zilizocheza toka ilipoanza. Yanga hii bwana inashinda kokote kule. Kwa hiyo hata tunapoenda kwao tunakwenda kushinda vile vile. Kwa hiyo tunachowaambia mashabiki wa Marumo kwa kweli wajiandae kwamba Yanga popote inashinda. Na hii inanipa kiburi kwa sababu tumekwenda ugenini na pia kule ugenini tuna mashabiki wa kutosha kama unavyoona. Kwa hiyo tutacheza mbele ya mashabiki wengi waliopo kule wa Young African, na kama umesikia tayari tumeshavuna mashabiki ambao wanaenda kutafuta, wanaenda kukata kadi za Yanga kule. Kwa kimoja kinachonipa moyo sana kwamba tunakwenda kule tukiwa mbele ya mashabiki wa kutosha. Tunakwenda kufanya vizuri mbele ya mashabiki zetu. Kwa Marumo wasidhani kwamba tunaenda kule kama ni wageni. Tunaenda kule pia ni nyumbani kwa sababu tuna mashabiki wetu, tuna viongozi wetu wametangulia kule. Kwa kitu kinachonipa moyo kwamba tunakwenda kushinda kwa sababu tutakuwa na watu wengi ambao tusupport sisi tukiwa ugenini. Kila kitu hatuachi, kuanzia ndani kwenye nchi yetu mpaka nje ya nchi. Kule vikombe vyote sisi tunachukua kwa sababu timu yetu ni nzuri, uongozi ni mzuri, yani mashabiki tupo. Kwa hiyo yani sisi mashabiki wa Yanga tunalala kila sehemu. Ndio maana tuna uhakika na timu yetu kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kushinda ni kuzuri na pia na kutetema ni kuzuri, lakini sisi tunafurahia kila goli linapofungwa. Lakini asilimia kubwa watu wa Yanga ni kweli, kutokana na jinsi tunavyotetema tunakuwa na furaha zaidi. Tunapenda sana Mayele akifunga goli tuweze kutetema. Lakini kila mchezaji atakapofunga sisi watu wa Yanga tutakuwa na furaha zaidi. Lakini japo kwamba ndio kutetema nao kunapendezesha goli linapofungwa, basi sisi pia tuna furaha tukitetema vile vile.
Matarajio yangu pamoja na mchezo utakuwa ni mgumu, lakini ni kutinga fainali. Lengo kuu sasa hivi lililobaki ni kwenda fainali, hakuna mjadala tena. Pamoja na tunaheshimu mpira na kanuni za mpira, lakini mwisho wa siku tuna imani dada yangu tutafuzu kwenda fainali. Hilo hakuna mjadala. Ubora wa kikosi kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wenye ubora, wanalipwa vizuri, wanajituma. Angalia performance ya mchezaji mmoja mmoja dada yangu. Ni wachezaji ambao wenyewe wana kiu ya mafanikio. Sasa kile kiu cha wachezaji kuwa na mafanikio, mimi kinanipa matumaini kwamba ninakwenda fainali. Na wachezaji wote kwa ujumla kwa kweli wananipa imani kubwa kwamba tunakwenda fainali. Hakuna mjadala, ni ushindi wa aina yote ili mradi tuvuke. Yaani kikubwa ni kuvuka kwenda fainali. Hakuna kitu kingine dada yangu ninachokisubiri. Hakuna hapo maneno, hakuna siasa. Ni ushindi kwenda fainali. Lakini ulikuwa ukiwafuatilia wachambuzi wa mpira wanakuambia Yanga ya sasa hivi inacheza mpira unaoonekana. Hao wachambuzi wenye 10% ndio wanaungana na wale wa CAF ambao leo wameiappreciate Yanga kwenye ya 9 kwa ubora barani Afrika. Hii ni trailer. Msimu ujao tunasajili watu kama wanne wa maana. Tunaongezea pale. Mwakani tunaleta klabu bingwa Afrika. Mpira sasa hivi Afrika tumeshagundua mbinu zao. Zamani kwa ni ujanja ujanja tu.
Hii ni JAhctive TV. Usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa na komenti yako tutaisoma na kuitazama katika taarifa yetu inayofuata. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.